Mi niseme kwamba maendeleo yanaonekana, hayahitaji tochi, na kila mmoja ameona kwamba Tanzania tunapiga hatua. Mambo haya tulikuwa tunaona kwenye mitandao katika nchi za Ulaya na nchi za wenzetu, lakini kikubwa tumpongeze Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa aliyoifanya, na hii inathibitisha kulikuwa na mjadala kwamba deni la taifa linakuwa, kwa hiyo unasema nakopa kwa ajili ya kitu gani? Miundombinu mikubwa kama hii inahitaji fedha, kwa hiyo unakopa. Kama hapa unaona kujenga reli kutoka hapa mpaka Dodoma ni zaidi ya dola bilioni 3.1. Kwa hiyo ni fedha ambazo leo tunaweza kuwa na jambo kama hili. Watu wanakuja kujifunza nchi zingine za Afrika. Alikuja rais hapa, kuja mmoja wa nchi fulani kuja kuangalia kwamba Tanzania wamefanikiwaje. Tujiulize hizi SGR hapa Afrika ziko ngapi na za kiwango hili. Na kupo mjadala mwingine, wengine nchi za jirani wanajadili mbona ya kwetu haiko kama ya Tanzania. Kwa hiyo maana yake sisi tumefanya jambo kubwa, na hili Watanzania wajivunie nchi yao, wajivunie maendeleo yao. Leo Rais Samia ametajwa katika jarida kwamba ni rais bora namba 2 Afrika. Kwa hiyo inaonyesha kwamba tuna kiongozi makini, kiongozi ambaye wa kuigwa mfano. Nchi zingine zimemtaja kwamba ni kiongozi bora namba 2 Afrika, na Afrika ina nchi ngapi? Kwa hiyo nikuseme tu kwamba nampongeza Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa chama chetu, na sisi Chama cha Mapinduzi tunajivunia kwamba tuliahidi tumetekeleza, na kwamba tuiendelee kuilinda miundombinu hii kwa wivu mkubwa, tuitunze, tuhakikishe kwamba inadumu, lakini pia tunakwenda kuchochea uchumi na mzunguko wa fedha kwa wananchi. Watatumia muda mchache katika kufanya shughuli zao kutoka pointi moja kwenda pointi nyingine. Inarahisisha foleni za mabasi, sasa watu wanaweza kazikwepa wakapita katika njia kama hiyo.
Hatua hii ni hatua ya kumshukuru kwanza Mwenyezi Mungu, lakini namba mbili kumshukuru Mheshimiwa Rais. Haya masuala tulikuwa tunayaona kwa njia ya video TV, lakini Mheshimiwa Rais anapofanya vitu kama hivi, nchi inaonekana kwamba ime progress, imeendelea kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ambayo mimi natakiwa kuisema na kuzungumza kwa uzito ni kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kule kuwa na moyo wa kiutu, moyo wa Mungu, kuhurumia wananchi wake wa Tanzania, kuwarahisishia usafiri, biashara, safari aina mbalimbali zinazofanyika katika taifa letu. Hilo ni jambo la msingi sana. Ndiyo. Paulo Bendera, askofu mkuu wa makanisa ya Ufunuo Tanzania.
Asante, naitwa Mwajabu Mbwambo, mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake UWT mkoa wa Dar es Salaam. Leo tuko ndani ya treni ya SGR ambao ni treni ya mwendo kasi. Ni uzinduzi siku ya leo ya tarehe 1 mwezi wa 8. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan anazindua rasmi kutoka Dar es Salaam kuelekea Dodoma. Maanake tunafahamu uzinduzi wa kwanza ulifanyika Dar mpaka Morogoro, sasa tunatoka Dar es Salaam tunaelekea Dodoma. Na treni hii ni fursa kwa wafanyabiashara, lakini ni fursa kwa wasafiri ambao walizoea wakienda kwa upande wa magari kuanzia asubuhi kutoka Dar es Salaam kwenda Dodoma, ukikutana na foleni pale katikati takriban ni kati ya masaa 6 mpaka 8. Lakini kwa hapa kwa treni hii ya mwendokasi ni masaa machache umeshafika, unafanya jambo lako Dar es Salaam, unaenda kumaliza jambo lingine Dodoma na unarudi Dar kuja kulala. Kwa hiyo tunapongeza serikali ya awamu ya 6 kwa utekelezaji wa mradi huu ambao tumeona muasisi wake alianza Mheshimiwa hayati Magufuli, lakini mama amehakikisha kwamba kazi inaendelea, anatekeleza kipande kilichobakia.
Ni urahisi umekuwa wa usafiri, umekuwa wa uhakika, kwa sababu angalau wafanya biashara, wafanya kazi, unavyofahamu kwamba Dodoma sasa hivi ndio makao makuu ya nchi na wafanyakazi wengi wanakwenda na kurudi. Fursa ya treni hizi imesababisha unaweza kwenda Dodoma asubuhi ukafanya kazi na jioni ukarejea Dar es Salaam ukaendelea na majukumu mengine. Lakini hilo silo tu, watu waliokuwa wanaoishi vituo vya katikati, waliopata fursa ya kusafiri na treni hii, wale wakazi ambao walikuwa wanatumia usafiri mwingi kutoka kwenye miji yao kwenda kwenye barabara kubwa kupata usafiri zaidi ya shilingi 10,000 15,000, Kwenda kwenye barabara kubwa. Sasa treni zinapita kwenye vijiji vyao, usafiri umekuwa ni wa uhakika na wamekuwa na furaha na jambo hili kubwa ambalo finally ndoto ya Mheshimiwa Rais imetimia baada ya kukamilisha mradi huu mkubwa wa kihistoria wa treni ya mwendokasi. Yeah.
Mi kwanza nianze kwa kusema kwamba nimpongeze sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kukamilisha reli hii ambayo kwa kweli unaona ni ndoto ya viongozi wetu, waasisi wa taifa letu. Marais wote waliopita wamekuwa na jitihada hii, lakini Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekamilisha. Na niwakumbushe pia kwamba safari za kwenda Dodoma zimeanza rasmi tarehe 25 mwezi wa 7 mwaka huu, na hiyo ni siku ya Mashujaa. Na nafahamu Mheshimiwa Rais ambaye ni amiri jeshi mkuu aliagiza safari zianze tarehe 25 mwezi wa 7 kwa sababu hili ni tukio la kishujaa, tukio la ukombozi wa nchi yetu kiuchumi na kuboresha maisha ya Watanzania. Sasa kwa upande wa uchumi, kweli reli hii inapita mkoa wa Pwani, kuna Ruvu Station, kuna Soga, lakini kuna Kwala pale kwenye marshalling yard kubwa. Sasa sisi wakazi wa Pwani tumepata fursa kwamba tutaweza kutumia kwa ajili ya usafiri, lakini kwa ajili ya shughuli zetu za kiuchumi. Tunafahamu reli inabeba mizigo mikubwa na mizito, kwa hiyo na mnafahamu mkoa wa Pwani ndio kinara wa viwanda na uwekezaji katika nchi yetu mpaka sasa. Kuna viwanda vingi vinazalisha bidhaa nyingi na bidhaa nyingi zinatumika hapa katika nchi yetu, lakini nyingine zinatumika kimataifa. Sasa utaona reli hii inaunganisha bandari yetu ya Dar es Salaam ambalo ndio lango kubwa la kibiashara katika nchi yetu, lakini inatoa fursa kwa nchi zingine jirani kama Uganda, DR Congo, Rwanda, Burundi ziweze kupitisha mizigo yao katika reli yetu. Kwa hiyo utaona hata biashara kwa upande wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki itaweza kukua. Kwa hiyo tutumie fursa hii. Mimi nachoweza kusema ni kwamba ni uwekezaji mkubwa, lakini ni usafiri wa haraka, ni usafiri wenye usalama mkubwa, bidhaa zinafika bila kuharibika, na ile uwezekano wa kupata ajali ni mdogo kulinganisha na njia nyingine kama barabara, maroli yanakuwa mengi, lakini itasaidia vile vile kudumisha barabara zetu, sababu barabara tunazijenga kwa fedha nyingi, lakini kutokana na mizigo mikubwa barabara zetu zinaharibika haraka. Kwa reli ni mkombozi kwa taifa letu.
Katika sura mbili. Kwanza ni sura ya uongozi mzuri wenye maono wa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu. Kwa nini? Kwa sababu katika uongozi unapokuwa mnabadilishana katika ngazi yoyote ile, sisi wanadamu kwa hulka yetu ni wabinafsi. Anaweza akatoka mwenyekiti wa kijiji mmoja akaingia mwingine akaanza na mambo yake mapya kabisa na hazuiwi kiutaratibu. Lakini Dr. Samia amelichukua jambo hili likiwa dogo, akaijenga hii ndoto ya SGR, akaipanua, na sasa anakwenda mpaka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na Burundi. Zaidi ya trilioni 24 zinakwenda kuwekezwa. Huyu ni kielelezo cha kiongozi mwenye maono, kiongozi mzalendo, kiongozi ambaye ametanguliza maslahi ya nchi mbele. Kwa hiyo hili naliona katika sura hiyo ya kwanza. Ya pili, mradi huu unakwenda kutengeneza fedha nyingi za kigeni kupitia kufungua bandari na kusafirisha mizigo itakayokwenda Kongo na maeneo mengine. Kwa hiyo ni mradi wa kimkakati wa kiuchumi, ni mradi utakaokwenda kutengeneza ajira, ni mradi utakaoongeza fedha za ndani, ni mradi utakwenda kuzalisha fedha za kujenga miradi mingine ya afya na huduma mbalimbali. Kwa hiyo ni mradi wa kimkakati kama unavyoitwa. Lakini jambo la tatu, hii ndio treni ya kwanza kwa kasi na kwa urefu ndani ya Afrika Mashariki na Kati na kusini mwa Afrika. Hata Afrika Kusini hawana treni ya mwendo kasi ya urefu huu. Kwa hiyo Tanzania imeingia katika historia kubwa na Tanzania imeingia katika rekodi za Afrika, na kazi hii imefanywa na Dr. Samia Suluhu Hassan.
Kazi ambayo leo tunaishuhudia hapa ni kielelezo cha kazi kubwa ya kutafuta fedha, kazi kubwa ya kusimamia mradi, kazi kubwa ya kuhakikisha ya kwamba malengo ya nchi yetu yanakwenda kutimia. Kwa hiyo tunampongeza Mheshimiwa Rais kwa maono yake, kwa uzalendo wake, kwa mapenzi yake kwa nchi, lakini kubwa zaidi kwa kutanguliza maslahi ya taifa mbele. Angeweza kwa kweli kusema mimi kipaumbele changu ni kingine na mradi huu uishie Dodoma. Na kwa kweli sisi wala tusingesema kwamba kiongozi wetu hapana. Alikuwa na haki hiyo na alikuwa na nafasi hiyo, lakini akasema hapana, na utoa pale nilipo ukuta, naitoa ndoto pale ambapo ilitakiwa kuishia, naipeleka mbali zaidi kwa maslahi ya taifa. Kwa hiyo hilo kwangu mimi ni jambo kubwa sana, kama Watanzania lazima tujivunie, kwa sababu kule chini tu akitoka diwani mmoja akaingia diwani mwingine, yale yote hata kama yalikuwa yanaendelea pale, anakuja na ukurasa wake mpya, anataka aache yale aingie kwenye mambo mengine. Lakini kumpata kiongozi ambaye anaichukua ndoto ilitakiwa iwe iende mpaka 10%, akasema mimi naipeleka 200%. Huyo ni kiongozi mzuri, ni mzalendo na mwenye maono kwa taifa.